Kwenye uwekezaji, hasa utekelezaji halisi on the ground. Sasa hili unaweza ukalijibu kwanza kwa ujumla, uwekezaji ni mchakato. Kwa hiyo utarajii Mheshimiwa Rais atoke Oslo juzi alafu kesho kutwa uone kiwanda kimewekwa. Ni mchakato. Lakini hata hivyo kwa kweli mchakato wenyewe unakwenda haraka sana. Nitawapeni mifano michache. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais alifanya ziara China mwaka 2021. Kufuatia ziara hiyo, moja ya eneo kubwa ilikuwa ni sekta ya biashara na uwekezaji. Kufuatia ziara hiyo, tayari kutoka China tuna kwa uchache viwanda viwili vikubwa sana. Nyie mnafahamu mwaka jana Mheshimiwa Rais amezindua kiwanda cha Sapphire kule Mkuranga ambacho kinatengeneza vioo vya ujenzi. Kiwanda ambacho kimewekeza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 320 na ni kiwanda cha 4 kwa ukubwa katika bara la Afrika. Ukiacha viwanda viwili ambavyo vipo South Africa na kimoja Nigeria, cha nne ni Mkuranga. Kimeanza kujengwa mwaka 2022, kimekamilika mwaka 2023, na sehemu kubwa ya kiwanda hicho wanauza nje. Kwa hiyo sisi sasa hivi as we speak hapa East Africa ndio main supplier wa float glasses following that investment. Lakini mfano wa pili, kufuatia ziara hiyo ndio tulipata uwekezaji wa Sinotan Industrial Park ambayo ipo pale eneo la Kwala Kibaha. Industrial Park ambayo uwekezaji wake ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 321, na wenyewe itakapokamilika uwekezaji mzima itakuwa dola za Kimarekani bilioni 3, hizo ni trilioni za Kitanzania milioni 11. Ndani tunatarajia tuna viwanda 200 na unaenda kasi sana. Hiyo ni mfano wa pili. Na juzi nilikuwa na kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria ambao wanatusimamia. Niliwapitisha pale, waheshimiwa wabunge walishangaa sana mambo makubwa ambayo yanaendelea. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini Mheshimiwa Rais alifanya ziara China, not China, sorry, Misri, nimeshasema China. Hiyo ndio imelekeza uwekezaji wa kiwanda cha Elsewedy kilichopo Kigamboni, kiwanda kikubwa cha kuzalisha transformer na nyaya na vifaa vingine vya umeme. Lakini Elsewedy wanafungua industrial park Mlandizi kubwa sana. Mfano wa tatu, Mheshimiwa Rais ametoka juzi Indonesia. Tulikutana na wawekezaji wengi, lakini hatua moja ambayo imetokea haraka, moja ni kwamba kampuni kubwa sana ya ESA inakuja kufungua kiwanda cha mbolea Mtwara kitakachokuwa kinazalisha mbolea kwa kutumia gasi. Na hivi jana nimekutana nao mimi, na jana hiyo wamekutana na TPDC kuzungumzia upatikanaji wa gesi ifikapo mwaka 2027 ili hicho kiwanda kifanyike, na mwezi wa 4 tutasaini mkataba kati yangu, waziri wa kilimo na waziri wa nishati pamoja na wao kwa ajili ya kuanza hatua za ujenzi wa kiwanda kule Mtwara. Lakini hao hao Indonesia tumekubaliana wanakuja hapa kufungua viwanda vya sukari. Hapa tunahangaika na sukari hapa. The best solution ni ku make sure kwamba tuna supply ya kutosha. Flood the market with the supplies. Tukisha flood the supplies, hata haya mambo ya bei elekezi inakuwa hayapo. Hiyo bei elekezi ni hatua za muda mfupi za kudhibiti maumivu makali kwa wananchi. Lakini in the long run, when we have enough production, tukiwa na supply ya kutosha, hiyo ndio njia pekee ya ku make sure kwamba una control price. Kwa hiyo wanakuja hapa pia kuwekeza viwanda hivyo vya sukari. Lakini Mheshimiwa Rais alifanya ziara India, Mahindra wanakuja kufungua viwanda vyao hapa, lakini anafahamu Mheshimiwa Bashe kwamba wapo kwenye mazungumzo makubwa ya kuona kwamba Mahindra wanakuja kuanzisha uwekezaji wa kuunganisha matrekta kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo natoa hii mifano kuonyesha kwamba sio kweli kwamba uwekezaji huu, hizi ziara hazina matunda, matunda ni makubwa sana. Na la mwisho, kwa maana ya mfano huo, Inahamasisha mpaka pia Watanzania. Tunapozungumza hapa tuna 3 biggest industrial parks zinakuja hapa Tanzania ambazo nimeshazitaja hizo mbili, lakini ya tatu ni ya Watanzania. Modern Industrial Park ipo hapo Mlandizi, Kibaha, ya Kamaka ambao ni Mtanzania, wameteam up na watu wa nje wanafanya uwekezaji. Kwa hiyo na wenyewe Watanzania wanahamasisha. Lakini ya mwisho, kwa maana ya mfano, kwa maana ya waandishi, ili kujua kuna matunda au la, unaangalia mtiririko wa takwimu, evidence, ushahidi wa kisayansi. Kwa mfano, ukiangalia Oktoba Disemba mwaka 2022, Tanzania tulikuwa tunazungumzia uwekezaji kwa maana ya kuvutia mitaji dola za Kimarekani milioni 770 kwa wastani. Lakini ukiangalia kipindi hicho cha mwaka 2023 tumeshavutia mitaji ya dola za Kimarekani milioni 1396, so 1.4 billion USD. Ukiangalia miradi iliyosajiliwa, hizi ndio takwimu tunaangalia kwenye uwekezaji. Kipindi hicho nilichokisema juu, Oktoba Disemba 2022 ilikuwa miradi 58, lakini kipindi hicho Oktoba Disemba 2023 ni miradi 213. Na mwisho tunaangalia sana swala la ajira, trend ya ajira. Ukiangalia kipindi cha Oktoba Disemba 2022 tulikuwa tuna miradi hii ilikuwa na thamani ya kuweza kuajiri watu 10,216. Kipindi hicho hicho kwa sasa ni watu 18,390. Kwa hiyo kwa maana ya uandishi, unapokuwa na data na takwimu kama hizo, then unaweza ukafanya analysis yako ukasema hii uwekezaji, hizi ziara zina faida ama hazina. Nimalizie swali nusu hili la Joyce kutoka Clouds, place ya ajira. Kwa hivyo ajira ni product ya kukua kwa uchumi. Kwa hiyo kama shughuli za uchumi zikiongezeka, ndivyo unavyochangamsha shughuli za ajira. Kwa hivyo hii miradi ambayo tunazungumza, huu uwekezaji, watu wanapofungua uwekezaji, maanake ndio kama hivi nimesema kiwanda cha Sapphire kile ambacho kimefunguliwa mwaka jana, uwezo wake ni kuajiri watu 1600. Kilipoanza immediately kiliajiri watu 600 immediately. Vijana wa Kitanzania wapo pale. Hiyo naongelea kijana hicho kiwanda ambacho cha EOSWED juzi ambacho kimeanza kuzalisha vifaa vya umeme kina uwezo wa kuajiri watu 400. Lakini juzi nimepeleka waheshimiwa wabunge pale, tayari kimeshaajiri watu 216 immediately wa Tanzania hao. Kwa hivyo maanake uwekezaji huu faida zake ni multiple, ni nyingi sana. Hiyo tunaleta mitaji mipya, tunazalisha ajira, tunaanzisha vyanzo vipya vya kodi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo niseme tu kwa kumalizia kwamba hizi ziara ukiacha faida za kidiplomasia na kisiasa, ziara zina faida kubwa sana kiuchumi, ikiwemo katika swala la ajira. Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Injinia Mramba na kuweka mwisho kwa sababu zinazoeleweka. Naomba nimkaribishe Balozi.